Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe chaneli hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi ni kuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Siku ya jana klabu ya Yanga ilikuwa dimbani kuvaana na Rivers United na mchezo ukamalizika kwa Yanga kupoteza kwa bao 1-0. Sasa ushindi wa Rivers United kwa Yanga umeibua maswali mengi, hasa pia kwa wachambuzi wa soka hapa nchini, lakini pia kwa upande wa mashabiki. Sasa tukaona sio vyema pia mdau wa Swahili Media uweze kufahamu baadhi ya makosa ambayo klabu ya Yanga iliwagharimu kupelekea mchezo huo kupoteza. Sasa hebu tuanze kuangazia baadhi ya makosa ambayo kwa upande wangu pia niliweza kuyaona, lakini pia wewe ambaye unafuatilia taarifa hii unaweza pia ukatoa maoni yako kwa upande wako. Unadhani ni makosa gani haswa ambao kwa upande wa Yanga waliyafanya ikapelekea kupoteza mchezo huo? Yanga ilianza na mfumo wa 4-2-1-2-1. Yani namba 1 Djigui Diarra, 2 Kibwana Shomari, 3 Adeyum Saleh, 4 Dickson Job, 5 Bakari Nondo, 6 Mukoko Tonombe, namba 7 Jesus Morocco, 8 Zawadi Mauya, namba 9 alikuwepo Heritier Makambo, nambari 10 Faisal, nambari 11 Yacouba Songne. Sasa hicho ni kikosi ambacho kilianza kwa upande wa Yanga. Sasa kosa la kwanza ambalo Yanga walilifanya kwenye mchezo, sasa twende moja kwa moja tuangalie vile ambavyo walikuwa uwanjani, ni eneo la mabeki Dickson Job pamoja na Bakari Nondo. Aina ya goli ambalo wanafungwa kwenye mchezo huo ni magoli ambayo Yanga imekuwa inaruhusu mara kwa mara. Tatizo hili liliwagharimu sana Simba kwa muda mrefu sana. Sasa hivi limeonekana pia tatizo linatokea tena kwa Yanga, mpira ambao unakuwa mara nyingi faulo au iwe ni kona au mpira wowote ule ambao unakuwa ni wa kutenga, basi Yanga mara nyingi wamekuwa wanafungwa. Hivyo kocha kwa upande wake Nasreddine Nabi imeonekana kwamba bado tatizo hili amekuwa alifanyii kazi vilivyo, kwa sababu Yanga wamekuwa wanafungwa magoli aina hii, kwa sababu pia kipindi wanacheza na Zanaco walifungwa na goli la namna hiyo hiyo. Wanacheza tena na Rivers United wanafungwa goli la namna hiyo hiyo, mpira unakuwa kona, watu wanapiga wanakwenda kufunga. Maana kwamba ni moja ya eneo ambalo Yanga wanalifanyia makosa kwa muda mrefu sana. Lakini pia eneo lingine ni upande pia wa viungo, Zawadi Mauya pamoja na Mukoko. Kwa sasa hivi ukimtazama Mukoko anaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kimepungua miguuni mwake. Ukimwangalia Mukoko jinsi ambavyo anacheza kwenye mchezo wa siku ya jana dhidi ya Rivers, unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vimepungua kwa upande wake. Kwa hiyo bado anaonekana hayupo sawa. Kwa hiyo ingizo la Khalid Aucho huenda likawa lina maana ndani ya Yanga. Lakini pia kwa upande wa Mauya alikuwa anakaba vizuri, lakini pia kwenye mpira akishashika mpira, je, pasi yake anaipeleka wapi? Ndio sehemu ambayo ilikuwa ni tatizo kubwa sana kwa upande wake. Kila pasi ambayo anapiga mara nyingi ilikuwa si sahihi, hivyo naye kwa upande wake hakuwa vizuri. Kwa hivyo kwa upande wa viungo pia kwa upande wa Yanga hawakuwa sawa. Upande wa washambuliaji ni tatizo tena kwa mara nyingine. Ukiutazama mchezo dhidi ya Rivers, Yanga walipata nafasi nyingi. Angalia Yacouba, nafasi ambayo pia alipoteza. Angalia Faisal, nafasi ambayo naye alipoteza. Lakini pia wakati huo huo angalia bwana mdogo Yusufu Athumani naye alipata nafasi moja kwenda moja kwa moja Akapiga shuti ambalo likaenda kumbabulizia golikipa. Kwa hiyo nao ni nafasi ambazo Yanga walizipoteza. Kwa hiyo bado kuna makosa kwenye eneo la ushambuliaji. Pia Yanga kuelekea mchezo ujao itabidi wafanye marekebisho zaidi. Lakini pia upande wa kocha, aina ya sabu ambazo alizifanya ni moja ya sabu ambazo pia nyingi zimewashangaza watu wengi. Zimewashangaza kwa sababu pia angalia sabu ambayo pia aliifanya kumtoa mshambuliaji Heritier Makambo na kumwingiza Yusufu Asumani, lakini pia wakati huo alibakiwa na viungo wawili wa kabaji. Sasa ukiwa kwenye eneo hilo basi unahitaji kusawazisha, bado unaendelea kubaki na viungo wa kabaji, ya maana kwamba ni moja eneo ambalo bado Nabi naye alifanya makosa. Kwa hiyo bado mfumo kwa upande wa kochi na Nasreddine Nabi imekuwa ni tabu kwelikweli kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo Yanga mchezo ujao itabidi watulie. Hayo ni baadhi ya makosa ambayo kwa upande wangu pia niliweza kuyaona kupitia mchezo huo, lakini pia kwa upande wako ni makosa gani hasa ambayo Yanga waliweza kuyafanya yakawagharimu? Toa maoni yako nami nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Hii hapa ni Swahili Media. Nikombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.